Tunapojitiisha chini ya uweza wako mkuu na kwa mamlaka yako Bwana tumekaa. Tunasimama kinyume na kila mamlaka ya mwovu adui shetani, roho zote zisumbuazo zinazojihudhurisha katikati ya ibada kama zilivyojihudhurisha katikati ya wana wa Ayubu walipokuwa katika ibada. Tunasimama kinyume nazo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasi tunazipinga roho za usingizi, roho za mafadhaiko, roho za mahangaiko, roho za uzururaji, tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, tunaachilia roho ya usikivu, utulivu mbele zako, ili Bwana ukapate kutusemesha katika yale ambayo umekusudia. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako, tukinyamazisha kila mamlaka ya kuzimu na ikanyamaza kimya sasa, na kila mtego ambao uliotegwa kwa ajili ya ibada hii ya neno tunasimama kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tukiipinga na kuitokomeza kuzimu. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, chini ya utulivu wako, chini ya meza yako, katika madhabahu yako takatifu, Bwana ukatusikizishe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Ukimshangilia Bwana ukikaa kwenye kiti chako cha enzi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na tunambariki kwa kutupa neema ya kuwa nyumbani kwake siku ya leo. Ni neema ya pekee ambayo Bwana ametukirimia, nasi tunamshukuru. Na heri ambaye Mungu aliyekupa uzima na kukaa pia katika nyumba yake. Wako wengi ambao na mipango walikuwa nayo mizuri lakini hawapo. Lakini neema ya Mungu imetutosha sisi, na tuseme ni asante mbele zake aliyetuwezesha. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni nafasi nzuri ambayo tutakwenda kukaa kuendelea na somo letu ambalo linaitwa UOVU NYEMELEZI, ambalo tumekuwa tukienda nalo na hata tumefika katika hatua ambayo tuliweza kufika kuangalia malighafi ambazo shetani aliweka, ambazo Mungu aliweka na shetani akaziondoa, akaziharibu, akazigandamiza, akaziua na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa ili tuweze kusikizishwa sasa yale yatokayo kwake, na ni kwa utukufu wake. Tulianza tukaangalia, tulikuwa na vitu vitano tulikuwa tukiviangalia kuhusiana na malighafi, kwa maana vitendea kazi ambavyo viko ndani yetu. Kumbuka tuko katika kipengele cha tatu, nafikiri cha tatu, katika jinsi ya majaribu ambayo yanatufanya tuingie ama tuweze kutenda dhambi. Tukasema kipengele hicho ni mwanadamu anahusika, na kwa sababu hiyo ndio tukawa tunaangalia anahusika kwa namna gani. Vipengele viwili, cha pili kilikuwa kinamhusu mwanadamu na hiki cha tatu kinamhusu mwanadamu. Cha pili tuliona maamuzi ya mwanadamu, alishindwa kufanya maamuzi ama anashindwa kufanya maamuzi kwamba asimame katika chapa ipi. Kwa hiyo tunajikuta watu tumeokoka lakini tumekaa katika uvuguvugu. Na katika hii ya tatu ambayo tunaokwenda naye ndio tukagundua mwanadamu tena anahusika, lakini anahusika kwa jinsi gani? Mwanadamu anahusika kwa sababu kuna vitu ama kuna viwekezo ambavyo Mungu aliweka ndani ya mtu wakati anamuumba, na viwekezo hivyo vilikoma kufanya kazi ndani ya mtu, na vilipokoma mtu huyu akashindwa sasa, ndiposa akajikuta anakokotwa na kulemewa na dunia. Kwa hiyo tukaangalia vilikuwa ni vitu vitano, ndio tuko hapo sasa. Tukaangalia cha kwanza kilikuwa ni utiisho, tukajifunza kuhusu utiisho, tukaiangalia tukaichambua vizuri na tukaona ni namna gani ambavyo ule, yani kwa nini utiisho kwanza uliweka ndani, Mungu aliuweka na kazi yake ilikuwa ni nini. Tulikutana nayo tukaona kwamba ni kumfanya mtu awe na hofu ya Mungu, kwamba mtu anatiishwa ili aweze kuwa na hofu ya Mungu ndani yake, alafu kisha aweze kumwabudu yeye tu. Kwa hiyo utiisho umebeba hofu ya Mungu ambayo ndio inakaa ndani ya mtu ili mtu huyu aweze kumwishia Mungu. Tukaona lingine ni kutiishwa kwa mtu huyo.
Hofu ya Mungu ikikaa ndani ya mtu, mtu huyu ataweza kutiishwa, kwa maana ataweza kukaa chini ya mamlaka na kanuni za Mungu. Na tukaona ni jinsi gani ambavyo inakuwa ngumu, na tuliangalia vitu vingi, tukaona kwamba inakuwaje mpaka kunakuwa na ugumu. Leo tunaona kwamba hata mtu anaokoka lakini bado amebeba vitu vya dunia na mambo mengi tu tuliyapitia tukayaangalia. Lakini tukaona ni kwa sababu roho ya utiisho haiko ndani ya mtu huyu aliyeokoka, ndio maana hawezi kutiishwa. Yaani hata ukamfanya nini atainua kichwa tu juu, ataondoka, atakataa, atashinda, kwa sababu hana uwezo wa kukaa chini. Uwezo wa kutiishwa ni ule ambao unakufanya umebaki hapo tu, unainama tu hivi, unamwacha Bwana ndio aweze kutawala na kusema. Lakini ukiangalia kwa leo, na sio leo tu, hata zamani kulikuwa na watu wa namna hiyo. Ni kwamba hatuko tayari kutiishwa, na kwa sababu hatuko tayari kutiishwa ni kwa sababu siwezi kutiishwa mpaka ile roho ya utiisho hiyo imekaa ndani yangu. Kwa ile roho ya utiisho ikikaa ndani yangu, naweza kutiishwa, kwa sababu naweza nikaenda jinsi ambavyo Bwana ananipeleka ama anataka. Kwa hiyo tukaona nyingine pia katika roho ya utiisho, tukaona kushuka. Tukizungumzia habari ya watu wa duniani wote walioumbwa, tunaona kila mmoja anataka awe juu. Sizungumzii kuwa juu kwa maana kwamba wewe ni nani, sawa, identity yako itabaki pale pale, wewe utakuwa yule ambaye Mungu amekuumba kuwa, kama utatambua wewe ni nani. Lakini tukizungumzia kushuka, tunazungumzia kukubali. Kukubali alafu na kuambatana. Kwa sababu kwenye kushuka kuna kushuka alafu ndo unaambatana. Naweza nikashuka kwa sababu nimekubali, lakini ikifika kuyatii yale ambayo nayotakiwa sasa kuyafanya, ndio niambatane na Mungu, siwezi kuyatii. Kwa hiyo matokeo yake najikuta na sijaweza kushuka, kwa sababu Mungu haangalii kwa sababu umeshuka tu ukasema ndio ndio. Na nakumbuka nikatoa mfano wa wale watoto wawili ambao walitumwa. Yesu alitoa mfano akasema mmoja alimtuma aende kwa shamba la mizabibu akafanye sijui nini, sijui akavune, sijui akapalilie, sijui akafanye nini, lakini akamwambia baba nitaenda, lakini hakwenda. Hakwenda na hakusema kwa nini hakwenda. Lakini baba akamwambia wa pili, mdogo wake akamwambia nenda ukafanye kazi na shambani. Mdogo wake akasema siendi. Akaondoka mbele za babake, na alivyoenda akakaa akatafakari, akaona nilikosa, akarudi akamwambia baba nisamehe, naenda, na akaenda. Yesu akauliza, kati ya hawa wawili ni nani ambaye aliyekuwa amefanya vema, aliyetii? Ni huyo wa pili, kwa sababu pamoja na kwamba alikataa, lakini alivyorudi kutubu alisamehewa na akakubali, akaenda kufanya. Sasa kushuka kuna beba kuambatana, kukubali na kuambatana. Watu tuliookoka tumekomea kwenye kukubali. Kila kitu tunakubali. Hauwezi sema hapa neno la Mungu linasema hivi, ndio unalikubali. Ingia sasa ukalitendee kazi, ndipo uweze kuambatana na Bwana. Hapo ndipo panapokuwa pagumu, na ndiyo shida iliyoko ndani ya kanisa, kwamba kuambatana kumekuwa ni tatizo, na kwa maana yake ni kwamba mtu huyu hajashuka, kwa sababu kushuka ni kukamilisha lile tendo la kushuka katika kutimiza kile unachotakiwa kutimiza. Tukaona pia ndani ya utiisho kuna ibada. Hapo ndipo panapokaa ibada. Huwezi kumwabudu yeye usiyekubali kujitiisha chini yake. Na shida iliyoko kwenye mimi nikisemaga kwamba sijui nini, unaweza usinielewe, lakini kwa sura hii ambayo tunaangalia kilichowekwa ndani yangu alafu hakipo na hakitendi kazi, ndio utakuja kugundua kwamba watu hawako na Mungu, pamoja na kwamba tunasema tuna Mungu. Na hatuko na Mungu kwa sababu siwezi kufanya ibada katika roho na kweli ikakaa ndani, yani hiyo roho ya ibada ikakaa ndani yangu ndio niweze kufanya ibada katika roho na kweli. Haiwezekani kama hii roho ya utiisho haiko ndani yangu. Haiwezekani kabisa. Utatembea kwenye msisimko wa atmosphere, wa hali ya hewa ya wakati huo, kwamba kuna hali ya hewa sasa imetibuliwa, kwa hiyo roho wa Mungu ameshuka, Bwana ameshuka, na wewe ukawa hapa, utatembea katika atmosphere hii, lakini sio kwamba ile roho ya ibada imeingia ndani yako. Ukitoka pale ile roho ya ibada haiko na wewe. Kwa nini? Kwa sababu utiisho hauko ndani yako. Yaani roho ya utiisho ambayo ni malighafi Mungu aliweka ndani ya Mungu ya mtu haipo. Kwa hiyo mara tunajikuta tunabaki kuwa waigizaji, wasanii katika kweli ya Mungu. Kwa hiyo yale ambayo tunayotakiwa kuyafanya tunakuwa hatuwezi kufanya. Ibada, hatufanyi ibada katika roho na kweli, kwa sababu ibada inakuwa imekaa katika muonekano wa nje.
Muonekano wa nje unaoanzia kwenye nafsi kurudi mwilini. Lakini ibada inatakiwa ianzie rohoni. Na huwezi kufanya kumwabudu, yani sote tukizungumza kwa ibada ni kumwangukia yeye ambaye ndiye Bwana wako. Sasa wewe hofu ya Mungu haiko ndani yako, umekataa kujitiisha, umekataa kutiishwa. Yaani jinsi kukataa kutiishwa ni jinsi ambavyo unatakiwa kupelekwa, kuongozwa na Roho. Anakutaka uende njia hii, sasa hivi umekataa, ina maana hujatiishwa, umekataa kutiishwa. Na kama umekataa kutiishwa, ina maana hujakubali kushuka. Na kama hujakubali kushuka, huwezi kumwabudu yeye ambaye umekataa kushuka mbele yake. Hii sio kama hiyo Kiswahili inaeleweka. Kwa hiyo sio kuimba na kuabudu kwa kusema maneno, ni kile kinachokaa ndani yangu ndicho kinachojidhihirisha kwa nje. Kwa hiyo kama roho ya utiisho haiko ndani yangu, iliuawa na shetani, ilikufa, ikaharibiwa, ikapotezwa na kadhalika, siwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli, bali nitatembea katika msisimko unao. Ibada yangu itaanzia kwenye nafsi. Nitasisimka na nitajisikia kama vile niko kwenye ibada, lakini katika ulimwengu wa roho siko. Kwa sababu tukiingia katika ibada, Biblia inasema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 22 kwamba baba yangu, Yesu anasema, anamwambia mwanamke Msamaria, maana yeye alibaki na sheria, ibada ya kwenye nafsi ya mapokeo. Akaambia sisi tunaabudu katika mlima ule. Yesu akasema, baba yangu anawatafuta waabudu halisi, watakao muabudu katika roho na kweli. Sasa ibada yangu isipoanzia katika roho, ibada hiyo haionekani wala haisabiki wala haipo wala sijaabudu. Sijui kama naeleweka nasema nini. Kwa hiyo ibada inatakiwa ianzie katika ndani, katika roho, na lazima kwamba roho iweze kufanya ibada, lazima iwe ile roho ya utiisho imekaa ndani ya roho, na ikikaa ndani ya roho, nafsi yangu sasa itavunjika, itapondeka, itakubali na itaambatana, kwa maana kwamba itafanya yale ninayotakiwa kufanya kwa misingi hiyo ambayo nimeeleza na mengine ambayo sijaweza kuelezea. Kwa hiyo tukaona ile roho ya utiisho kwamba hiyo roho ya utiisho inakaa ndani ya mtu, lakini imeondolewa, na ndio tunaliona kanisa la Kristo limebeba sura ambayo haieleweki. Yaani haieleweki kwa maana kwamba hata kwa kule duniani hawaeleweki, maana kule hawako na huku tena ndani ya Kristo Yesu hawako. Kwa hiyo hawajulikani kwamba tuko wapi. Ni kwa sababu tuko mahali tumekaa. Haya ambayo yanayotupasa kuwa nayo tukiwa huku hatuna, na yale ambayo tunapaswa kuwa nayo tukiwa kule ndio kama hivyo. Sasa tunajikuta tuko mahali, ndio Yesu Bwana akasema nitakutapika, kwa sababu umebeba ladha isiyolika. Kwenye sukari hauko na kwenye chumvi hauko. So ladha yako hailiki. Ukiweka kitu ukaweka hiyo ladha yako hapo, hicho kitu hakiwezi kuliwa. Ukiweka chumvi kwenye mboga italiwa, na ukiweka sukari kwenye chai italiwa, na mama mandazi italiwa. Kwamba ni nini imewekwa katika nini ili kifai kuliwa. Lakini mimi ninapokuwa na ladha isiyoweza kulika, isiyobeba ladha inayotakiwa, siwezi kulika. So huyu ni mtu ambaye roho ya utiisho haiko ndani yake, na hiyo roho ya utiisho ni malighafi ambayo iliwekwa ndani yake, na Mungu aliiweka kwa makusudi, kwa sababu alimuumba mtu kwa ajili yake. Alimuumba mtu awe mali yake. Alimuumba mtu ili amwabudu yeye na akayatimize mapenzi yake. Vurugu yote tulionayo hapa leo, unaambua hivi, roho ya Mungu anasema hivi, Bwana anasema hivi, unakatazwa hivi, ukishakaa siku mbili tatu umeenda umerudi kufanya yale yale. Vurugu yote hiyo, roho ya utiisho haiko ndani yangu. Na kwa sababu haiko, hata nikajifanya nini, hata nikafanya nini, haitawezekana mimi kujitiisha mbele za Mungu. Ni lazima hii roho niiruhusu kikamilifu na ikaingia ndani yangu, ndipo nitaona seriousness ya kile ambacho Mungu anasema kitabeba maana ndani yangu. Na ikifika mahali pa kusema kwamba nimeacha, unakuwa umemaanisha umewacha. Kwa sababu kwa kumaanisha kuacha, utakuwa unarudi sasa, roho ya utashi itakaa ndani yako. Na roho ya utashi ikikaa ndani yako, roho ya pili, ndiposa utaweza kufanya maamuzi yaliyo thabiti. Maamuzi yanakosekana. Tumeokoka lakini bado hatuna maamuzi. Dunia twaitaka, Mungu twamtaka. Kuzimu twakutaka, mbingu twaitaka. Sasa sisi tunaenda wapi? Sisi ni wageni wa nani? So kwa sababu utashi hauko ndani yetu. Sasa utashi unapokuwa ndani yangu, ina maana nitaweza kufanya maamuzi. Na tuliangalia hilo kwa kirefu, tukaangalia wale wenye ukoma walifanya maamuzi, tukaona kwamba utashi ukiwa ndani yako, mbingu itakusupport, kwamba kuna vitu utakuwa unafanya, mbingu itaambatana na wewe katika kile unachokuwa unakifanya. Kwa sababu mbingu haikufuati wewe, inafuata kile kilichoko ndani yako ambacho wewe umekubali kukitendea kazi, umekiruhusu kifanye kazi. Mbingu itasimama na hicho, Kwa sababu hicho kilichoko ndani yako ndio kinakupa wewe kufanya maamuzi yaliyothabiti ambaye yanampendeza Mungu, na ndio maana Mungu anasupport kile ambacho ulichofanya. Kwa hiyo utakapoenda mbele zake, ama ni kwa lolote, hata zingine hata bila kuomba, unashangaa tu unaona Mungu anafanya. Unashindwa kuelewa kwamba ilitokeaje. Kitu cha kingine unaweza kuta ulikuwa ushakata tamaa, unashangaa tu vup vup from nowhere kimefanyika. Ni kwa sababu gani? Mbingu inakusupport, inakufuatilia na inafuatilia nyendo zako, inakuona umekaa, utashi, umesimama, unafanya kazi. No ni no, yes ni yes. Na Mungu anataka mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo unaposema no, ile no Mungu ataithibitisha, na ukisema yes, ile yes Mungu ataithibitisha na atakufuatilia kwa kusupport. Kwa unapofanya na utakuwa unafanya maamuzi yaliyothabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia katika eneo hilo, kuna vitu vingi tuliangalia hapo. Na tukaangalia la tatu tunaingia hapo sasa kwenye ushirika. Sasa nisichukue muda mwingi huko nyuma, nilikuwa najaribu kufanya summary kwa wale ambao hawakuwepo, kwa sababu kwa muda wa wiki kama mbili nilifundisha hili somo, niliendeleza Jumanne na Ijumaa. Kwa hiyo kuna mahali ambayo tuliachiana na watu siku ya Jumapili ambaye hawakuwepo kanisani. Jumapili siku gani ile nyingine. Kwa hiyo ni kama vile wamepotea. Kwa hiyo tuliendelea na somo katikati ya wiki na ndio tumefikia hapo. Kwa hiyo sasa tunaangalia ya tatu ambayo ni ushirika. Kwamba ushirika ni sehemu ya malighafi ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu. Na ushirika huu ameuweka ndani yangu ili kile ambacho alichokuwa amekikusudia. Ukiangalia hivi vitu vimejipanga, vinaendelea. Yaani vimejipanga kwa maana kilipoanza utiisho umejipanga kama namba moja, ili mimi niweze kukubali na kuwa mali yake, utiisho lazima uwe ndani yangu. Inakuja kuingia namba mbili, ili basi niweze kujitiisha, utashi unatakiwa uwe ndani yangu ili nifanye maamuzi ya kukubali na kusimama hapo. Tukasema kwamba mtu utaheshimu, utafanya maamuzi ya kuheshimu maamuzi uliyokwisha kuyafanya. Kwamba siku uliokoka umempa Yesu maisha yako na ulifanya maamuzi. Kwa hiyo utafanya sasa maamuzi ya kuheshimu yale maamuzi uliyoyafanya. Kutokuheshimu wokovu uliopokea mpaka unaishi maisha ambayo hayaeleweki katika wokovu ni kushindwa kusimamia maamuzi ambayo ulikuwa umeyafanya na kuonyesha mpaka sasa huna maamuzi. Na kama huna maamuzi hufai. Yesu sio mimi nasema hufai, Yesu alisema aendaye shambani kulima alafu akaangalia, si huyo hafai? Sasa sio mimi nimesema, ni neno limesema na ni Yesu ndiye alisema. Kwa maana yake ni kwamba ulibeba jembe, ulifanya maamuzi ukabeba jembe, unaenda shambani. Umefika njiani unaanza kuangalia sijui nini nini. Hufai. Na hicho ndio ambacho tuliona kiliwaangamiza taifa la Israeli. Walitolewa Misri wakaenda, wanasonga mbele wakaanza kugeuka tena Misri. Hawakufika Misri. Kwa hiyo ushirika sasa unakuja kuingia wakati ambapo wewe umeshafanya maamuzi, kwa sababu utashi umekaa ndani yako. Kwa maana yake ni kwamba vitu hivi sio kwamba kila kimoja kinajitegemea, ila vinategemeana. Kwamba bila hiki, hiki cha pili hakiji, na bila hiki cha pili cha tatu hakiji. Kwamba siwezi kuwa na ushirika na Mungu kama sijajitiisha. Siwezi kuwa na ushirika na Mungu kama sina utashi wa kufanya maamuzi. Kwa sababu kutokuweza kufanya maamuzi kutaniingiza mimi katika michanganyo, kujichanganya na shetani. Na nitakapokuwa najichanganya na shetani, ina maana ushirika wangu na Mungu lazima utavunjika tu. Nataka sitaki, lazima utavunjika. Hata kama nitajaribu kuulazimisha uendelee kuwepo, utaulazimisha katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu utaonekana unakuja kanisani. Utaulazimisha katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu unaweza ukafanya chochote katika mwili ukajionyesha kwamba uko na Mungu. Lakini katika ulimwengu wa roho hauwezi kuwa na ushirika naye. Kwa sababu Mungu, ili uweze kuwa na ushirika naye ama kuweza kudumisha ushirika na Mungu, haangalii kwamba sisi sasa hivi mimi narukaruka kwa sababu ni sifa basi narukaruka sana. Kwa hiyo sijasema tusirukaruke, mimi nafundisha, natoa mfano kwamba narukaruka sana. Kwa hiyo katika kurukaruka kwangu, kwa hiyo Mungu ananiona kwamba mimi nampenda, Mungu anaona nina ushirika naye. Aangalie hiyo yeye. Anataka ile ruka yako ya nje iwe imeanzia ndani. Na ili ianzie ndani lazima umejitiisha na lazima umefanya maamuzi ya kuyaacha yale unayotakiwa kuacha kama mtu uliokoka. Na ndipo sasa kuingia kwenye ushirika. Kwa hiyo ukiruka nje, ruka yako imeanzia rohoni mpaka ndani ya roho, anaiona roho yako ikiwa inarukaruka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoangalia eneo hili la tatu, tunakuja tunakutana na ushirika umebeba kitu gani? Ushirika umebeba kumpenda Mungu, ushirika umebeba unyenyekevu. Ushirika umebeba kumpenda Mungu na ushirika umebeba nini? Unyenyekevu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Anatangulia kwa kusema Mungu ni mwaminifu na uaminifu wake ameusimamia na hauachi, kwa sababu tangu alipofanya maamuzi ya kutuita ili tuweze kuingia katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wetu, hakugeuka na hatageuka tena. Na msingi wake ameujenga hapo, na ndiyo maana leo sisi kanisa tupo. Tuko sisi kanisa kwa sababu tumejengwa katika msingi huo. Yeye kwa uaminifu wake hajabadilika, na hata kama, ndio maana hata tukikoseaje, tukianguka mbele zake, yeye mwaminifu anatusamehe. Alafu tunaendelea tena mbele. Lakini sio unaanguka asubuhi jioni umerudi pale, unaanguka asubuhi jioni umerudi pale. Huko ni kumchezea Mungu na kumtania Mungu. Lakini uaminifu wake ulituita sisi tuingie katika ushirika, na ushirika huo aliutengeneza akamwachilia Yesu Kristo ili yeye sasa aweze kutuingiza katika ule ushirika sasa pamoja, yani kwake yeye Mungu. Kwa nini alimtumia Kristo Yesu? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Mungu ni mtakatifu na hawezi kuchukuliana na madhaifu tulionayo. Hawezi. Yaani kama sio Yesu, nafikiri hata tusingekuwepo huko duniani. Tungekuwa historia za kina Sodoma na Gomora, sijui za kina Nuhu za wakati huo, sijui za kina nani, kama Israeli vile, sijui wengine wamekufa, mara ardhi imepasuka wamezikwa ndani, mara sijui hivyo, mara nyoka wamekuja wengi wanawauma. Hizo zote zingekuwa zinasikika mpaka leo. Kwa hiyo Mungu alipomuona mwanadamu katika udhaifu wake, akaona hawezi kuchukuliana naye. Ndiposa kitendo cha Yesu kuvaa mwili, akaitoa nafsi yake ya pili iwe kama dhabihu, ili sasa ikae katikati ya yeye kama Mungu Roho na mwanadamu, ili sasa katika ile kutoka kwa uharibifu, udhaifu alionao mwanadamu, hauwezi kwenda straight kwa Mungu kafika. Kwa hiyo unaingia pale kwa Yesu, ndiyo sasa yani ni kama vile unasafishwa sasa pale. Ni dhahabu imetolewa kwenye mgodi, haina thamani, yani ukiangalia kwa sura unaweza ukaitupa ukafikiri haina kazi. Kwa sababu nini? Haijafikishwa katika kile kiwango kinachotakiwa. Na kiwango cha dhahabu ile ni Mungu, ni utakatifu wa Mungu. Lakini sasa dhahabu ile haionekani katika ile sura inayotakiwa kuonekana, kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kifanyike hiyo dhahabu iweze kuonekana vile. Kwamba Yesu Kristo ndio akawekwa hapo kama mashini ya kusafishia. Natolea mfano. Akawekwa hapo kama mashini ya kuisafisha ile dhahabu, ili dhahabu ile ikishasafishwa ndiposa ikivuka pale ikiingia kwa Yesu inaingia ikiwa chafu. Ndio maana anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 nafikiri 28 na 29. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Hajasema acheni dhambi zenu ndio mnijie. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio amekaa ndani yake, ndio kuna ile processing machine ya kuweza kutuondolea ile dhambi ikabaki huku, alafu tukavushwa tukaingia upande wa pili tukiwa weupe, ili ndio sasa tuweze kuingia katika ule muunganiko wa utakatifu katika utukufu wake Mungu. Ndio maana Mungu akiweza akitaka kututazama sasa aweze kunitazama na kuniona, lakini ninapokuwa huku Mungu hawezi kuniona. Ndio maana nasema kwamba mtu siwezi kujifariji katika lolote, na wewe usijifariji kwa lolote unalolifanya, lakini chunga hizi process ninazozisema, zichunga katika maisha yako, kwamba Bwana Yesu anahusikaje katika maisha yako, ili Mungu aweze kukuona, ili Mungu aweze kuwa karibu na wewe. Kwa sababu ili basi aweze kuwa karibu na wewe, kuna kitu lazima kionekane kwangu, na hicho kitu kitakachoonekana kwangu ni ule ushirika, ambao ushirika huo hauwezi kuwepo kwangu unless ndani yangu kumefanyika utakaso. Sasa ndio maana sasa ili utakaso uweze kufanyika, na maana ndio nampokea Yesu, maana yeye ndio hiyo mashini kama nilivyosema, hafanyi utakaso kwa dhahabu ambayo haijafika pale kwake. Kwa hiyo lazima nifike kwake nianguke, ndio ile kukubali kwanza, nitiishwe, naanguka miguuni pake na surrender, nakubali kwamba nilikuwa maisha yangu ni haya, mimi nilikuwa muuaji, nilikuwa mwizi, nilikuwa kahaba, nilikuwa nafanya hivi, niliharibu uumbaji wako, nilifanya hivi, nakubali, nimeanguka, nimeacha, Bwana nisamehe. Ndio anakuokota kama ulivyo, Anakupitisha kwenye mashini yake sasa. Pitisha kwenye mashini yake ndio sasa ukitokea upande wa pili uchafu wote umebaki hapo. Yeye sasa unatokea upande wa pili dhahabu safi. Sasa ile dhahabu safi ndio inayokuwa na uwezo wa kubeba ushirika na Mungu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, tusije tukafanya mzaha na Mungu tukafikiri kwamba Mungu ni yule ambaye tunayemfikiria, sio huyo tunayemfikiria kwa akili zetu za kibinadamu. Mungu ni mtakatifu, na tukiweza kumjua Mungu katika kiwango cha utakatifu wake, utaishi kwa hofu na kutetemeka kila itwapo leo katika maisha yako, na haitakaa itoke katika ufahamu wako hata siku moja, hata sekunde moja, juu ya utakatifu wa Mungu, ili uweze kutengeneza maisha yako kila itwapo leo uweze kufikia katika level ya kwake, kwamba kila inapoitwa leo utakuwa unachuchumilia kufika pale. Maana yake ni nini? Ukishasafishwa, umepita kwenye ile processing machine ambayo ndio Kristo Yesu amekuvusha, amekuingiza mahali hapa, ndio unaianza safari sasa ya kuelekea. Haujafika kwake yeye aliye mtakatifu. Unapoianza hiyo safari ya kuelekea kwenye ushirika wako na yeye, ni pale mahali sasa unaanzaje kuyatambua yale yaliyo mapenzi yake, na yale mapenzi yake sasa ndio unaanza kuyaishi. Ukianza kuyaishi katika kila unachokiishi, kila unachokifanya ni hatua yako ya kusogea mbele. Kila unachokifanya ni hatua yako ya kusogea mbele. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kuishi kwa uaminifu katika kuyatimiza mapenzi yake, ndivyo unavyoendelea kusogelea utakatifu. Nakumbuka kuna siku moja nilifundisha nikasema utakatifu hauji kwa kufunga na kuomba. Funga na uombe, ukitoka utaenda kuzimu. Funga unavyotaka hata siku 40 hata mwaka mzima na kuruhusu kafunga. Lakini kama hauwezi kupita kwenye hizi hatua hizi, ukitoka utarudi kuiba. Uta siku mbili tatu tu utakuwa unasimama simama unachemka chemka, mara tunashangaa tukuoni tena. Kuchemka kunaisha. Kidogo unaanza kukimbia, unaanza kujificha. Ulikuwa unakaa mbele, unaanza kukaa nyuma. Sio kama unaelewa nasema nini? Kwa nini? Kwa sababu huwezi kusogelea utakatifu wa Mungu. Huwezi kusogelea utukufu wa Mungu kwa akili zangu na kwa jinsi ninavyofikiria mimi. Ni kwa jinsi nitakavyoanza kukubali. Nimekubali hapa nikajitiisha. Nilipokubali nikajitiisha, nikakuwa processed, nikaondolewa yale mauchafu wangu, nikawekwa upande wa pili na kufanya maamuzi ya kwamba sirudi nyuma. Siwezi kupita kwenye ile mashine ya Yesu nikarudi nyuma. Lazima hapo nilipofika nafanya maamuzi sasa ya kusogea kuendelea mbele. Na hayo ndiyo Mungu anayoyaangalia. Kwa hiyo ninapofanya maamuzi haya, ninapoendelea kutembea, ndipo ambapo Mungu sasa yeye anaanza kuachilia ule utakatifu wake. Anaanza kuachilia ule mng'ao wake. Kwa hiyo mimi ninapoendelea kusogea ndivyo ninavyoendelea kusogea kwenye nuru. Haiwezekani tunakaa kwenye wokovu miaka 20, miaka 10, miaka 5, hata mwaka mmoja, hata miezi 6 bado ni mingi. Alafu mtu bado uko vile vile, umesharudi huko. Unaelewa nasema nini? Ushapita kule, usharudi tena huko. Uko huku. Na ukisharudi huku, kile ambacho Yesu alifanya mwanzo kwako hakina kazi tena. Maana umerudia matapishi, umerudi kwenye uchafu. Mtu anahitaji kutengeneza tena. Kwa maana hiyo ni kwamba ushirika, nasema habari ya ushirika. Kwa hiyo najaribu kuifafanua ushirika ulivyo mpaka nifike. Sijui ni nini nilikuwa nafundisha hapo, mimi sikumbuki kama ni wapi nilifika nikasema nifike nikathibitike na Mungu, nionekane kwenye kioo chake, nionekane mbele yake, hata akitaka kusema, akitaka kutoa udhihirisho wake, akitaka kufundisha, akitaka kuelekeza, akitaka kutoa mfano, aseme kuna Dorcas pale. Hata hawezi kusema kuna Dorcas pale kama Dorcas hajaonekana mbele zake. Kuna mtu anajua anasema nini hapa? Hawezi kusema kwamba kuna Dorcas pale, lazima umeonekana pale mbele zake. Na kuonekana mbele zake ni kwamba sijarudi tena hapa, mimi nikarudi huku. Ina maana ananiona hata kama sijafika mahali alipo, lakini ananiona na chuchumilia kwenda. Kama Paulo alivyosema, mimi bado napiga mbio. Mbio yake naipigia wapi? Mungu kila akiongea na alikuwa kule. Na nilikuwa naona kama kaduchu tunakuja hivi sasa nishaanza kuona umbo. Nishaanza kuona mtu anatokeza. Na anaona umekaza mwendo umeelekea. Kwa nini? Ulifanya maamuzi. Utashi uko hai. Fanya maamuzi ya kwamba nasonga mbele na sirudi nyuma. Sio kuzurura zurura, kuzurura zurura, huo sio wokovu. Na sio ushirika. Na wokovu maana yake ni ushirika na Mungu. Wokovu sio dini. Sio dini na sio dini. Sio dini wala sio dhehebu. Wokovu ni ushirika na Mungu, kuturejesha. Si ndio kazi alimtuma Yesu kufanya?
Ili aturudishe. Ndio maana tutapita kufanyiwa processing pale kwake, alafu tuende sasa kwa baba yetu, tukakae sasa kwenye utukufu wake, tukaishi katika mng'ao wake, tukaonekane katika, yaani tunahama katika ulimwengu wa damu na nyama, tunahama katika ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza ukikutafuta na usikuone, na ukitafuta ili ulimwengu wa giza ukuone, lazima ukuone kupitia darubini yake Mungu. Siku na mtu anaelewa nasema nini hapa. Sio akipiga kona hivi akigeuka na muona Emmanuel yule pale anasengenya. Akipiga hivi anamuona huyu sasa ameshazi. Akigeuka hivi huyu naye ameshafanya hivi. Hapana. Akitaka kukuona na akuone kwa darubini ya Mungu. Ni kwamba na Mungu anajua kwamba shetani anakutafuta. Kwa hiyo wanaanza wao kuzungumza habari zako kabla ya kusogelea wewe. Ndipo wakianza kuzungumza, Mungu anamruhusu. Sio kwamba hatamruhusu, atamruhusu. Akiwa amejikuaminia wewe ya kwamba kwa sababu gani anakuaminia? Si amekuona ulikotokea, si ameona unavyochuchumilia, ameona utashi umejengwa ndani yako, utiisho uko ndani yako. Kwa hiyo anapomwambia shetani huyo hapo nimemweka mjaribu, anajua una maamuzi, hautarudi nyuma. Kwamba shetani hata akikuletea tamaa ya aina gani, hautageuka kwa sababu una maamuzi. Lakini mbona tunamwangusha Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika. Kwa hiyo Mungu anatuthibitisha pia katika ushirika wake, kwa sababu ndio maana alimweka Yesu Kristo. Nilikuwa naelezea kwa nini hii tumesoma Wakorintho wa kwanza hii sura ya kwanza mstari wa 9 inavyosema kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu, kwamba yeye kwa uaminifu wake ametutengenezea mazingira hayo ili tuweze kuingia na kupenya kuelekea katika ule utukufu wake. Hatujaitwa ili tubaki hapa twacheza. Yaani kuna watu, huyu ndio Yesu sasa, hii ndio nini yake. Yesu ndio huyu hapa, ndio processing yake. Tuko huko kwenye dhambi, tuko kwenye dhambi. Kuna watu ambao mara wameshafika hapa, wameshasafishwa, wameshaenda hapa, dakika mbili washarudi huko. Kuna watu wanaishi hivi. Yaani maisha yao ndio haya. Maisha yao ndio haya. Maisha yao ndio haya. Miaka 10 yupo anaenda hivi. Miaka 20 yupo anaenda hivi. Miaka 5 yupo anaenda hivi. Mbinguni utafika saa ngapi?
Hawezi fika.
Utafika au fiki? Na hilo ndio kanisa la leo. Halijulikani linaenda wapi. Lakini ikitoka hapa, ikiingia hapa, hata kama nitarudi basi ni mara moja wakati bado nilikuwa sijaelewa elewa. Ikifika hapa, matakataka yote yakaachwa hapa. Nikavuka upande huu, lazima nigeuke niangalie hivi. Nisirudi kuangalia tena kule ambako nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho ndicho ambacho Mungu anakiangalia. So katika hilo twasema kwamba hakuna ushirika na Mungu kama sijakubali kufa. Yaani lazima kifo kifanyike kwangu, lazima ndipo nitakuwa na ushirika na Mungu. Lazima kuna vitu vife ndani yangu, ndipo nitafanyika kuwa mshirika na Mungu. Tunafahamu tuna nafsi, mwili na roho, na kitu ambacho Mungu anakitaka, anaitaka roho yako iambatane naye. Mwili ndio sasa utekeleze maagizo atakayokuwa yanapokea roho yako kutoka mbele za Mungu. Alafu nafsi ipokee maagizo kutoka kwa roho yako ambayo ndio imekaa mbele za Mungu. Alafu ndio nafsi itoe maelekezo kwa mwili wako kutekeleza, kwa maana kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiangalia kwetu sisi ambaye tuliokoka, kuna contradiction ya hali ya juu ya kwamba kwa sababu roho haijakaa kwa mfumo ule ambao nimekuelekeza mwanzo, haiko haielekei kule, inaweza kuwa haijarudi, lakini iko hapo inachungulia chungulia tu, inaangalia tu hivi, inatamani kurudi, na kwa sababu ishapoteza mwelekeo wa kule, inataka kurudi huku. Dunia inamvuta, dunia inamvuta, dunia inamvuta. Kwa hiyo kwa sababu ametaka kurudi nyuma, inafika mahali mtu huyu hawezi kupokea, kwa sababu roho iweze kupokea lazima iwe kama ninavyosema, imetazama, imeelekea na imekaa, iko imebeba ushirika naye, na kwa sababu inaelekea kwa Bwana, kwa Mungu Baba yangu. Na sasa kwa sababu roho yangu imeipatia mgongo, kwa hiyo siwezi kupokea maelekezo yote ya huku, hata basi ndio roho sasa Iweze kuachilia nafsi, iweze kutoa maagizo kwenye mwili na mwili uweze kutekeleza. Kwa hiyo mtu huyu anabaki yuko hapa, peana kisogo kule, anatazama huku, amekaa upande huu, lakini hawezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunasema kwamba hakuna ushirika na Mungu ni mpaka mtu afe. Yaani nafsi yako lazima ife, mwili wako usulubishe kwa Kristo. Kwamba nafsi yako imekufa kabisa, haina uwezo, yani kilichokufa ndani, mambo yale ya kale, sijui maisha yangu nilikuwa naishije, sijui nini na nini na nini na nini, mambo ya kule yalikuwa yamepotea kwa sababu nilifanya nini? Maamuzi. Na kwa sababu nilifanya maamuzi, ndiposa sasa mwili wangu hapo ulipofika na usulubisha. Usulubisha tunajua maana yake nini? Kujiachia kwake na kuishia. Kwa hiyo naishia kwa Kristo Yesu, kwamba huku sirudi tena, na hiyo inafanyika na maamuzi. Sasa kwa maana hiyo ndiposa ushirika utaanza kuumbika ama utaanza kuonekana. Kwa hiyo bila kufa hakuna ushirika na Mungu. Hamna hata nikafanya nini, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikudanganye kwamba sisi ni wadhaifu na nini na nini. Hakuna ushirika na Mungu. Mungu sio kwamba atakuua, atakuacha, maana kesho unaweza ukabadilika. Lakini current situation yako ya kwamba wewe hauna, nafsi yako haijaelekea kule, moyo, roho yako haijaelekea kule, hakuna ushirika. Nafsi yako iko hai, inabeba tamaa za duniani, hakuna ushirika na Mungu. Ili uwe na ushirika na Mungu, zile tamaa za mwili ambazo zinaelekezwa na kupokea directions kutoka kwenye nafsi yako lazima zife, na hazifi. Huwezi kuziua kwenye mwili, unaua kwenye nafsi. Zikifa kwenye nafsi, mwili hauwezi kutekeleza kitu ambacho hakipo. Mdomo kama haupo hauwezi kula, si ndio hivyo manake? Mdomo haupo siwezi kula, macho hamna siwezi ona. Kwa maana hiyo mwili unatekeleza agizo, na kama lile agizo ambalo linatakiwa kuletwa huku, system ya nafsi yako ilishakufa, haihusiani na hivyo vitu tena, mwili hauwezi. Kwa hiyo mwili automatic utajikuta tu unafanya yale yaliyo ya Mungu, na hakuna mtu atakulazimisha, hakuna mtu atakusukuma, hakuna mtu wala utachoka. Utasikia furaha na raha, kama ni masuala ya kumtolea Mungu, kama ni masuala ya kumtumikia, kama ni masuala ya maombi, kama ni masuala ya kwenda nyumbani kwa Bwana, kama ni masuala ya kuishi maisha matakatifu, yani chochote ambacho kinachokuhusu wewe katika wokovu wako, utasikia furaha kukifanya na hautasikia kusukumwa, kwa sababu kile ambacho kilichokuwa kinazuia hakipo, kimekufa.